Zimekuwa zikiteketea kwa sababu moto huu ulianza katika nyumba ya kwanza na baadaye ukawa unaruka kutokana na upepo kwenda hadi katika nyumba ya pili na ya tatu. Na kama unavyojua mazingira yalikuwepo katika maeneo ya Mji Mkongwe, nyumba za vichochoroni, nyumba zimegandana. Kwa hivyo pamekuwa na utabu kidogo kuweza kufikia eneo hili la tukio kuweza kuzima huu moto, ingawa gari la zimamoto limefika. Na kubwa lilofanyika ni kwamba nyumba za majirani ndizo zinatumika kwa wananchi kuweza kupanda na kusaidia kwa kutupa maji kupitia ndoo na pipe, na pia askari zimamoto kupanda katika maghorofa ya pembeni kuweza kudhibiti moto huu. Lakini kweli moto huu umeshateketeza karibu nyumba tatu hivi sasa katika eneo hili la Mkunazini.
Faruk Karim, mpaka sasa chanzo cha moto huo umefahamika ni nini?
Bado ni mapema, kama ni sababu likely inaweza kuwa ni tatizo la umeme, lakini bado ni mapema kuzungumzia kwa sababu tunataka kuzungumza na watu wa zimamoto, lakini hivi sasa wako katika shughuli ya kuzima moto. Lakini kubwa ni kwamba inaonekana hii inakuwa ni hitilafu ya umeme na kusababisha moto huo kuwaka maeneo ya juu, na kama unavyojua nyumba yenyewe si ndogo, nyumba za ghorofa. Kwa hivyo moto uko juu kwenye ghorofa za juu ya pili na kuruka katika ghorofa nyingine na kusababisha naweza kusema nyumba karibu hizi tatu zinapata hasara kubwa. Lakini cha msingi ni kwamba ni mshikamano na wananchi wanaotoa, ukiwa na wananchi wengine wameamua kupanda hadi kwenye mapaa ya nyumba zingine kabisa na kuhatarisha maisha yao, lakini ili kuhakikisha wanatoa mchango mkubwa kubwa. Mpaka hivi sasa hakuna athari yoyote iliyotokeza kwa binadamu, isipokuwa tu nyumba hizi mapaa na zile ghorofa za mwisho zimeungua sana na kupata hasara, lakini kubwa mpaka hivi sasa kwa binadamu hakuna hasara yoyote, na shughuli wanaendelea kudhibiti moto huu kutokana na kwamba gari karibu tatu za zimamoto na baadhi ya wananchi wametoa misaada yao, na wengine wanaona kuna pampu ya maji kubwa tu imeshaletwa hapa ili kuweza kusukuma maji kuweza kufika katika eneo hili la juu. Hivi ninavyoongea na wewe ni katika ghorofa ya 4 katika nyumba ambayo unaziangalia hizo nyumba ambazo zinaungua, lakini kwa mwelekeo unaonekana moto unaweza kudhibitiwa kabisa.
Hali ikoje kwa ujumla katika eneo la tukio?
Hali sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni shwari, ni shwari kabisa, na hata lile zoezi ambazo wananchi walikuwa wanatumia kupasiana ile mkono kwa mkono ndoo za maji wamesitishwa, na hivi sasa ni zimamoto wanajaribu kuhakikisha kwamba wanazima kila kitu, na kwa hivyo hali kwa hivi sasa jumla ni shwari, na polisi wapo wameweka ulinzi, wamelizunguka eneo lote hili, vichochoro vyote vimefungwa, ila kuna mtu ambaye hahusiki kupita katika eneo hili. Kwa hivyo hali iko katika hali nzuri na ya amani na utulivu. Labda pale kwenye kipindi cha Nipashe tutaweza kuleteni taarifa kamili chanzo cha sababu ya moto huu, endapo tutapata hawa watu wa zimamoto.
Asante Faruk Karim kwa taarifa hiyo.
Asante sana, kila la heri.
Ni taarifa ya Faruk Karim kutoka Zanzibar akitueleza kwamba moto umeteketeza nyumba tatu katika eneo la Mkunazini Mji Mkongwe, na sasa kinachoendelea ni kwamba juhudi za kuzima moto huo zinaendelea ili zisilete madhara zaidi kwa nyumba zingine ambazo zipo jirani na nyumba hizo ambazo zimeteketea kwa moto. Taarifa hii kwa kina tutakufahamisha baadaye katika taarifa zetu mbalimbali za habari. Endelea kusikiliza Radio 1 Capital Radio pamoja na kutazama ITV.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia.
ITV Breaking News.